Ya kusikia duniani, chama cha watu wasioweza kusikia katika kaunti ya Laikipia wamehimiza watoa huduma ama wahudumu wa afya kuwa na mkalimani wa lugha ya ishara katika mfumo wao. Akizungumza katika hospitali ya kata ndogo ama kaunti ndogo ya Nyahururu, Daktari Valerie Salano, daktari katika kituo hicho, alisema kuwa viziwi wanapata shida ya kupata huduma za matibabu kutokana na kutokuwa na mawasiliano mema kati ya daktari na mgonjwa asiye na uwezo wa kusikia.
Jane Mathu. She lives here in Nyahururu. So when interpreters came, deaf can be able to connect well with doctors. But now deaf are becoming many. But communication is also hard in other public services.
I had one instance whereby we had a lady who was deaf, presenting with, eventually it ended up being a malignancy, a cancer. But now even just getting the history to know how it started, what has been done in terms of getting the treatment. Unfortunately for her, because of this failure to be able to communicate effectively, there has been a delay in diagnosis. So you see, that is one of the challenges they face. So she came in, presentation was late because in the other facilities, no one was really able to understand her up until she came here, and at least we had our sign language interpreter, and she was able to help us communicate with her.
Tuachane na masuala ya afya, tuangazie.